Bwana, hii ni exclusive, lakini leo tuko na Issa Tambuu hapa maeneo ya Tambuu Motors. Bwana, ndugu yako Doto anaenda kugombea ubunge na utaki kabisa Doto aingie kwenye hili swala. Kwa nini kaka Issa?
Kachanganyikiwa. Sasa mtu aje kusoma anagombea nini jamani? Heshimiane. Ubunge ni kitu kikubwa wa Tanzania. Ukubwa kweli mtu mwangalie mtu anaomba hela barabarani atakuwaje mbunge?
Sasa unahisi zile fomu amechukuaje?
Hebu angalieni. Mwangalie mtu anaomba hela barabarani awe mbunge kweli? Wewe mbunge. Hebu angalieni njoni wa Tanzania, hebu angalieni. Mtu anaomba hela barabarani awe mbunge kweli? Ile vitu hizo ni mambo makubwa.
Oya, hiyo madalali.
Secretary issue, acha mambo yenu bwana.
Brother Doto, kaka Issa anasema kwamba unaomba hela barabarani.
Nikwambie, wale ndio yangu wa magari na mimi ndo biashara zangu.
Mbunge gani bwana?
Na ndo hao nomletea huyu anapata riziki na kupiga kelele kujenga nyumba zake za kujaa maji. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kumdharau mtu sababu maisha yangu imetokea mtaani. Hata kama mtu kanisimamisha kaniita nilinge. Kweli nilinge nina nini mimi?
Sasa bwana unaomba hela.
Huyu vipi? Kwa hiyo mtu ukiongea naye umemwomba hela. Isa, mimi mwenyewe riziki ninazo mfukoni. Kwa hiyo kiasi kinaamini ongea watu wanataka riziki. Unaona binadamu fikra zao. Na ndio maana nakwambia mimi sitazungumza.
Ila hapa
Kinachotakiwa tu ataposikia niko kule nimeingia mji mkuu. Mimi nikija hapa na V8 siongei chochote, kama nimenuna tunatoa maelekezo. Watu wa mifuko ya mbolea taasisi washushe, waendelee na matikiti hapa kushamili, mimi naondoka. Sasa huku nyuma atapochomwa moto haya.
Jamaa Issa anasema kwamba hapa matikiti atachelewa.
Huyo maneno tu wewe mwacheni, hata uwe na afya. Mimi mwenyewe simpi kula, hata kuchagua.
Anasema V8 anatoa maelekezo.
Achana naye.
Mjomba Doto.
Mimi siongei, nishakwambieni mimi si mkubwa. Yaani anaposikia niko mji mkuu ndani mule.
Dodoma hiyo.
Yaani mimi cha kwanza hapa ni kutoa maelekezo tu. Pick up za taasisi, shusheni mifuko ya mbolea, tuendelee kulima matikiti ya shamili. Hapa kuna ardhi nzuri, naondoka. Basi, nani namuonyesha tu kama chama kina nguvu. Mimi kabla ya siasa nipo kwenye dunia. Nimezaliwa hapa na chama changu nimekikuta CCM. Na nilikuwa toto tundu, mtoto wa mtaani. Sasa natafuta upepo vipi? Yaani hata wenzangu wenyewe wanashangaa kwa sababu huyu mtu saizi labda ningekuwa nishachukuliwa na Mwenyezi Mungu. Leo wananiona tuko wote kwenye kugombania goli. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi ndo nawashangaa wao waliokuwa wanasema huyu kesho haonekani, kesho kutwa haamki, wala asubuhi hapiti hapa.
Kuelewa.
Lakini leo mimi ndo mwenye dunia Jibrilu.
Watu wanakutafuta. Eti Jibril, sio majina anayojibu. Mjomba.
Oya wewe, funga chesi namba hizo, unaenda wapi wewe? Mjomba wake Isa yule, mwangalie, njoo.
Oya, njoo mwanangu.
Mjomba wake Isa alikuwa Tabora analima ufuta kamleta hapa. Sasa wewe mtu fikiria kaka, mjomba wake ana hela, angalia Isa anachomfanya. Huyu anashinda kwenye magari, anashinda kumweka Isa na maduka, anakafungua kiwanda cha magodoro, anashinda kumweka kiwandani akakaa ofisini.
Oya, njoo basi mwanangu, njoo, njoo, njoo. Hivi yale masofa kule ya Isa wewe unashinda hata kwenda kukaa?
Tunaweza kwenda kukaa.
Mwache bwana, ataweza karudisha chozi. Huyu anateseka sana. Mjomba pambana, ama hapa. Mkimbie mjomba wako, sio mtu mzuri. Anaweza akatoa chozi wewe. Isa unamjua hivyo kwa roho mbaya. Mimi ndo namsupport, unaona namwambia funga gari yangu chini namba, nimpe chochote.
Unamlipa.
Isa akija hapa hata muulizi mjomba umekula wapi miogo. Oya yule Isa yule kaburi lake itakuwa halina michanga. Sure, yani naongea mimi sure mteli.
Alafu kama amini vile, unajua nimeona clip yake anakucheka eti wewe Doto kweli unaenda kuwa bungeni wewe kweli utaweza? Na ukamwambia hapa ataondoka atahama.
Ah, unauliza.
Unaweka hospitali hapa.
Yaani hapa nina mambo mawili, hospitali au nalima matikiti. Mjomba hivi unanijua unanisikia? Ndio maana sitaki kuahidi chochote. Yaani mimi nina mtu wangu wa rohoni.
Wa kwanza.
Kwa hiyo ndio maana namwambia kila wewe zungumza Isa, mi kimya, wewe nikanyagie, si niponde, wazalamu wanakwambia niue, nisilibe, lakini mimi neno langu hili, yaani ukisikia tu nipo Dodoma bungeni.
Moja. Doto Keto yuko Dodoma.
Isa jiandae. Yaani kwa kukuonyesha kama chama kina nguvu, hapa tunalima matikiti. Chama cha Mapinduzi tunaweka matikiti na mbilimbi watu wale. Nimemaliza. Kwa hiyo Isa mimi simjibu chochote kwenye hili.
Unamwacha.
Yeye akiongea na kaaga hivi tu. Tambia temea mate chini we Isa. Haya. Na Isa nia yake mimi nisipate. Sawa hata nisipopata yeye anapata nini? Mimi tayari nishakuwa kwenye dunia. Kwa hiyo mimi tofauti maisha ya Isa na mimi tofauti, labda leo nikwambie neno habari. Alafu ndo nimekwambia kweli, sijui nisemeje.
Lakini mjomba, wewe ndo umempeleka msanii wako Morogoro. Yeye anasema wewe umempeleka msanii Morogoro anaishi maisha magumu.
Ngoja nikwambie, duniani unaambiwa mfadhili mbuzi binadamu atakuuzi. Yule Isa mimi ndo nilomuonyesha njia ya mkoa wa Dar es Salaam na njia ya wilaya ya Kinondoni. Leo anataka kunigeuka. Lakini anashindwa kwa sababu niliwahi kuwafahamisha wananchi kama huyu ni boya, ni korombwe, mimi ndo nimemleta, alikuwa anashinda kwenye masofa Tegeta. Hata kama Isa kamkata mjomba wake alomleta kaka yake Alifa yuko nani huyu juzi nilikuwa naye Morogoro. Sio, umeelewa? Kaka yake wa kuzaliwa kabisa.
Yule ulikuwa unakula naye chakula hapa pembeni.
Issa naye ashinda kwenda kumsabayu. Na yule ndo alomtoa Tabora kumleta Morogoro. Unajua jamaa ana akili, hajamleta moja kwa moja Dar es Salaam. Kwanza kamleta Tabora, kampeleka Morogoro ili anamuonyesha dunia apate adhabu. Kwa hiyo Issa hana ujanja kabisa kwa bro. Yaani bwana akitoka Tabora kuleta moja kwa moja Dar es Salaam, kwanza aliteseka tena.
Morogoro.
Kutoka Tabora akajua atapitiliza mpaka Dar es Salaam kwenye mataa. Kumbe anaishia tena Kidodi Morogoro. Kakaa sana Kidodi kama miaka 8. Si unajua Morogoro ilivyokuwa ngumu. Morogoro sehemu ya kwenda kutafuta. Ule katumie rudi. Morogoro? We, Morogoro katumie rudi. Usije ukajiwekea akilini kwako eti natoka hapa naenda Kidodi Morogoro mji kasoro bahari nikatafute. Utaenda kutafutwa wewe.
Kwa hiyo Morogoro ni pagumu eh?
We, Morogoro nenda katumie urudi. Ule mji kasoro bahari katumie urudi. Eti ukae na akili yako mikabambe chini, oh, nataka kwenda Morogoro mji kasoro bahari nikatafute, utatafutwa wewe.
Kumbe tunatakiwa tuwape pongezi wakina Stamina bwana.
Ah, usifanye mchezo wewe.
Kwa kukaa pale muda wote.
Wewe Morogoro. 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 Morogoro usiseme unaenda kutafuta, nenda katumie urudi. Narudia tena kwa shauti. We.
Sio mkoa wa kuchezea kabisa wewe.
Hey, Morogoro usiseme unaenda kutafuta, utatafutwa wewe. Morogoro katumia urudi. We, mjonyo Kidodi kasoro bahari. Utaomba msaada hata bodaboda upande urudi.
Hivyo ulipenda kumwambia nini Issa kwa hili?
Sina cha kumwambia. Tuombe dua, angalie matokeo. Na najua hata nikishindwa atanisakama sana. Hilo nalijua mapema.
Ushajiandaa kisaikolojia.
Ah, mtu mjinga yule namjua mimi maisha yake, anaishi kwa mashindano ndio maana afanikishi. Saa 12 kashaamka. Sasa binadamu anaga, huna hata siku kuchelewa hata saa 4, saa 3 na robo, saa 3 na dakika 26, watu wako umeamka. We saa 11 ushaamka. Ogopa sana mtu huyo. Ogopa sana.
Sema mara ya mwisho ulimletea mpunga mrefu hapa mjomba, nakumbuka zile hela zile. Karibia mamilioni mamilioni ya pesa.
Mjomba, mimi naleta wateja wazito hapa. Naleta watu wakubwa wa mataasisi mbalimbali, wanapenda maneno yangu kwa sababu wananijua maisha yangu. Nilikuwa napiga debe stendi, nilikuwa nashinda barabarani, nilikuwa mtoto wa mtaani. Leo Doto kawa hivi. Kwa hiyo hawawezi kuniacha. Bado wananifuatilia na bado wananipokea. Bwana wewe tunakuelewa vizuri, huna madhara yoyote, maisha yako tunayajua. Endelea kupiga swaga zako na slogani zako. Sasa yule mtu kaja tu, anataka kujitia mie eti anipige teki. Mimi ndo nimekupokea. Oya, labda nikwambie neno la mwisho. Kuna siku Issa aliniulizaga Kinondoni Msufini wapi? Sure nakwambia ni miaka 3 ya nyuma. Kipindi hicho tunashinda kule makaburini chini kule.
Makaburini kule chini.
Kwa Mlaki. Kinondoni Msufini wapi? Sasa leo kweli nitakuja kubishana naye.
Hapa jui.
Wakati ndo tunapita ile njia ya mahakamani kila siku kwenda kwake Tegeta, labda ikiwa huku foleni tunapita chini boda na tunasimama tunaongea na washikaji nini, na anajua hapa Msufini. Lakini alishakuja kuniulizaga. Ina maana mji haujui. Na tabia Issa utakuja kumgundua mapema mji haujui. Ukienda sehemu anakuuliza haraka haraka. Mimi kumbe nashtukaga na kumbe huyu hamna kitu, korombwe huyu.
Hamna mtu hapo.
Sema anataka kuyajua vitongoji na wilaya ili apate kusimulia. Ogopa sana unamkuta mtu sehemu anaanza kusimulia. Huyo sio mwenyeji. Labda leo nikwambie ninyi wana habari vichogo. Sio unanielewa? Waandishi wa habari wote mna vichogo kama Roja, Roja na kichogo.
Nakuelewa mjomba.
Roja ujue kichogo kinazidi kwa kutembea kwa miguu. Eti anauliza gari bei gani? Nikamwambia Roja, leo hujatoka kwenye kupanga unauliza gari. Wewe endelea kuwa mwanahabari Roja na kibegi chake. Eti ndoto gari nzuri niliiona juzi, na maana leo ndo naiona juzi Roja. Ah, sema mimi mkubwa nikampokeaga tu Roja, mwanangu imetoka naye mbali sana Roja. Kitambo sana. Wazungu wanakuambia before. Tulikuwa kwenye mada gani?
Tulikuwa kwenye mada ya Issa kujua maeneo.
Labda nikwambieni siku zote ukienda sehemu yoyote, haswa Mbezi chini huku, Madale Madale, opposite sijui Masaki Masaki huku Tegeta Ununio huku Mbezi sijui wapi. Ogopa sana unalikuta jitu limekaa baa au sehemu na watu linaanza kuhadisia. Hilo geni kwenye jiji sio mji wake. Hilo geni kwenye jiji sio mji wake. Ah. Oya, Mkurunga utamkuta hivi tu mwenye mji wake anakusolola tu. Kama hakuoni macho manne anakusolola. Uongee zuri, uongee baya anafanya hivi. Unajua huyo Mkurunga.
Lakini Issa yeye kila sehemu anakoenda anaanza kupaelezea.
Issa hujamaliza kuongea. Ah, kwani si ndio siku zile pale? Lini Issa? Idi mbili hujamaliza hapa. Si ya Krismasi, Idi kwa sio Waislamu tunasema Idi Mbaraka. Hata ya kuchinja hujaikuta bado haijakukuta. Umekuta Idi ya kula, ya kuchinja bado. Leo unataka kusema pale unapajua. Mimi sema namwacha kwa sababu unajua bwa mdogo. Unajua mimi na Issa mimi mkubwa eh.
Umemzidi?
Ah, sasa yule si mdogo 30 yule. Yule si 30.
Issa ana miaka 30.
Si 30 yule.
Ah, tajiri jamani. Tajiri.
Doto anasema una miaka 30 kweli?
30 ndevu zile kuwatisha watu ili si unajua.
Na anasema unamuonea wivu ubunge wake. Tumpate mjomba.
Msikilizeni vizuri, msikilizeni wanahabari.
Wajumbe wafanye kazi yao. Mpaka na wajua wajumbe.
Wa kwanza wewe mjumbe. Yule simjibu.
Anasema wa kwanza yeye.
Mjumbe, mimi yule simjibu. Yule mimi nakaa kimya tu. Matokeo mtayaona.
Kwa nini hapendi maendeleo yako?
Ndio hapo nitapomwambia bwana, samahani bwana. Watumishi wa taasisi hao wamekuwa na mifuko ya mbolea, tunalima matikiti hapa.
Kote magari sana peleka wapi?
Nikishaonyesha tu hapa kidole na uliza kwenye V8 naondoka. Mimi natoa maelekezo, jamani matikiti yaendelee kushamili, maji yamwagiliwe. Basi.
Bongo Trendy TV.